Mimi ni kamishna msaidizi wa polisi Mohamed Makusi, ni afisa mnadhimu wa mkoa wa kipolisi Ilala, lakini kwa sasa hivi na kaimu nafasi ya kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala. Nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru sana wakala wa vipimo kwa kuamua kutoa vifaa hivi ambavyo vitatusaidia sana kwenye utendaji wa kazi zetu za kila siku. Itatusaidia kutoa huduma bora kwa wale ambao wanahitaji huduma za kipolisi kwenye ofisi zetu za polisi. Zitasaidia wao kutopoteza muda mwingi kusubiri huduma za kiofisi kwenye ofisi zetu za polisi mkoa wa Ilala. Kwa hiyo mmefanya jambo kubwa sana. Na nasema mmefanya jambo kubwa kwa sababu katika kipindi hiki ambacho tuko kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi, mmeweza kutoa vifaa hivi ambavyo vitatusaidia. Yaani ukipita kwenye kauli mbiu ambayo tunayo ya kwamba huduma bora za kipolisi zitapatikana kwa kubadili fikra, usimamizi wa sheria na matumizi ya tehama. Hapo mnajiona mmeingia kwenye eneo hili la matumizi ya tehama na ninyi mmeingia kutuunga mkono. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa hiki ambacho mmekifanya. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa kwetu kama taasisi, lakini pia ni jambo kubwa litakalotusaidia kuboresha huduma tunazotoa kwa watu wanaohitaji huduma zetu za kipolisi. Nawashukuru sana.
Naitwa Muono Nation, ni meneja wakala wa vipimo mkoa wa Ilala. Wa hapa leo ninamwakilisha afisa mtendaji mkuu wakala wa vipimo Tanzania. Leo tumekuja kutoa mchango wetu wa kompyuta na printer kwa jeshi la polisi, kwa kamanda wa polisi mkoa wa Ilala, kwani imekuwa ni kawaida ya wakala wa vipimo kusaidia taasisi za kiserikali au taasisi za kawaida katika kuboresha utendaji kazi wa taasisi hizo. Tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na jeshi la polisi. Kwa ukiangalia kazi zetu nyingi sana zinaendana na jinai, ambayo jinai hii mara nyingi tunawahitaji polisi ili kusaidia kuhakikisha sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo afisa mtendaji mkuu aliona kuongeza mahusiano hayo au kuboresha utendaji kazi wa jeshi la polisi na taifa kwa ujumla, atoe kompyuta hizo, vifaa hivyo kwa ajili ya kuboresha utendaji wa taifa na taasisi ya kipolisi kwa ujumla. Asante sana.